Yaani ni yote ni hivi ndio tunafanya, yani napambana tu na mapanga hivi juu. Yaani alinikatakata juu huku. Yaani kila mahali, yani alikuwa hata hatizami. Mimi kwa majina naitwa Veronica Daudi Kidemi, ni mkazi wa Arusha na miaka 32. Mimi ni mwalimu, nafundisha kidato cha 3 na cha 4, English language na literature in English.
Okay.
Mimi naishi hapa nyumbani na ndugu zangu na watoto wangu, watoto wawili wa kiume. Mimi sina mume currently, sina mume. Na I expect nipate divorce kesho. Kwa hiyo sina mimi mume. Si yule ambaye aliniattack sijawahi kurudiana naye na sina mpango.
Tuanze sasa na situation nzima ilivyokuwa.
Okay. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020. Sasa hivi ni almost 2 years tangu nilivyopata hiyo women based violence nyumbani, ambapo nilikuwa natoka kazini, nilitumwa na bosi wangu shuleni nije kuchukua kadi hii ya taifa, kitambulisho cha taifa. Ilikuwa ni saa 6, majira saa 6. Mister actually alikuwa hafanyagi kazi kwa Arusha, anafanya kazi Dar. Na sikuwa na mawasiliano naye kwa sababu way back mwezi huo huo alileta shida baada ya sisi kufunga shule, alafu nikapangiwa kwenda kufundisha. Kaleta shida sana kwa mkuu wa shule kwamba kwa nini unampangia mke wangu overtime wakati ni kipindi cha likizo, anatakiwa akae na watoto and all that. Kwa hiyo yani wakawa wamekwaruzana hivyo na mkuu wa shule. Mkuu wa shule anamwambia mimi sihusiki kwenye hivyo vitu, walimu wenyewe ndio wamepanga kwamba wasiwache watoto wakaenda wakakaa tu kwa sababu si darasa la mtihani form 4.
Kweli.
Yes, kwa hiyo yeye ikawa ni ugomvi kweli kweli. Yeye anagombana, hayupo hata nyumbani, yupo Dar. Anapogombana hivyo nini. Na hata mimi nilikuwa sijui hata hiyo, na ni kwamba wamegombana, sijui. Mimi tulipofungua kazi sasa, ile likizo tumefungua ndo mkuu wa shule ananiambia, "Hey, huyu mume wako yuko timamu akili?" Namwambia yes, yuko very okay. Sasa mbona ananitukana, yani ananitukana kweli kweli, yani kwa nini haheshimu mamlaka na haheshimu watu? Yaani kwamba ananiambia mimi nimekupangia wewe kazi. Kwa shule akasema ni nani kwanza huyo ambaye amempigia mume wako simu akamwambia kwamba yani wewe umekuja kazini hivi na hivi. Maana yake ni tulipangiwa hivyo siku moja moja tu. Sio kama ni unaenda throughout. Na ilikuwa asili likizo wiki 2. Ni mtu tunapangiwa siku yako moja kwa sababu si masomo unakuta ni masomo ni mengi. Kwa hiyo ile mna rotate tu. Yes. Siku moja tu ilikuwa. Kwa hiyo hapo hapo akatengeneza kisirani mwezi huo huo. Kwa hiyo akakaa huko, mimi sina hili wala lile. Kumbe amekuja nyumbani kwa siri. Sina mawasiliano naye, sina chochote. Amekuja nyumbani kwa siri.
Nyumbani ilikuwa ni hapa hapa?
Nyumbani kwetu ni karibia na kazini kabisa, ni Arusha.
Oh, okay.
Karibia na kazini. It is almost dakika 15 tu kutoka nyumbani kwangu kwa mguu mpaka kazini. Kwa hiyo sio sehemu ya mbali.
Mpaka kazini.
Ndio maana nikawa nimeomba ruhusa ya kwenda na kurudi. Nikapewa ruhusa niende kuchukua kadi ile nirudi. Sasa mimi ninavyotoka, yani kumbe yeye alishaongea na mlinzi. Akamwambia ukimuona tu anatoka, nipe taarifa kwa sababu mimi ndo ninafungua nyumbani na yeye hana simu. Na kweli nilikuwa sina simu kwa sababu alikatakata simu yangu mwezi huo huo. Kwa hiyo nilikuwa sina mawasiliano naye.
Kwa nini? Kwa nini?
Alikatakata tu simu, amekuta mimi nimeongea na dada yangu, umeongea na dada yako dakika 3. Ulikuwa mna kikao gani cha siri na familia ya kwenu? Hivyo, yani hivyo, yani hadi huyu baba yangu hapo uliyomuona alishamtukana sana. Unaongea na babako dakika ngapi? Mlikuwa mnajadili nini? Mnanijadili eh? Yaani si unajua yule mtu ambaye anakufanyia, anakutreat ile badly. Kwa hiyo anajua yani ukiongea na ndugu zako unamwambia mambo yako. Mimi sijawahi ambia ndugu zangu mambo yangu.
Mpaka walivyokuja, yani mpaka mimi, yani yeye ndo alikata simu yangu.
Mm.
Ila nikimpigia baba kwa namba ya mtu mwingine, baba ananiambia kwa nini hauna simu? Namwambia simu yangu nimedondosha chooni. Ananiambia, baba ananiambia hujadondosha hiyo simu, ni umenyang'anywa.
Mm.
Namwambia dadi nimedondosha, ila nisitumharibie. Mimi hata dada zangu wote, yani hata marafiki zangu kazini, hamna alikuwa anajua kwamba mimi simu yangu imekatwa. Kwa sababu sisemagi mimi mambo ya nyumbani kwangu.
Mm.
Ndio ile unaambiwa unaficha nini sijui. Mficha maradhi kilio kitamuumbua, ndio kama hivyo yani.
Maradhi.
Yani hata mkuu shule alikuja akaongelea jambo langu hilo ofisini.
Mm.
So watoto wakajua.
Mm.
Ila mtu yote alikuwa akimuongelea mume wangu negative. Sikubali. Yani sikubali. Yani sitaki hata kidogo. Lakini ndio hivyo sasa ili happen kwamba alikuja akajificha, akampigia mlinzi, akamwambia mlinzi kwamba ukimwona tu anatoka nipe taarifa. Kweli mlinzi naye akamwambia huyu hapa ameshuka anakuja.
Mm. Mm.
Jamaa akakaa na panga lake akajificha. Mimi sina hilo wala lile. Sijui mtu kama yupo nyumbani wala nini, yuko da, mimi ndo najua. Hey, yani amekata simu akaondoka, akaona haijaniuma sana, akaona sasa ngoja labda nikafanya kitu ambacho cha maana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo nilivyokuja, akawa amejificha hapo jikoni.
Ndio.
Akajificha hapo jikoni. Kwa hiyo yani ni kama roho ya Mungu. Kwa sababu ni mtu nahisi alipania kama nikate tu shingo kwa nyuma mara moja tu. Kwa sababu yeye alijificha ndani ya jiko na akaacha jiko wazi. Kwa hiyo yuko nyuma mlango. Afu nyumba ni kuelekea mbele hivi kwenda sasa nyumba kubwa.
Mm.
Afu jiko ndo hilo hapo liko wazi.
Mm.
Mimi nikasimama sehemu kama hapa hivi. Ndo nimesimama nimeshangaa mbona boma limetulia hivi. Binti yangu hiyo kazi ndo alikuwepo na huyu mtoto wangu mdogo. Huyo mwingine, huyo kaka yake na huyo mdogo alienda shule.
Mm. Mm.
Nikasimama tu nikamuita, Darema, namsikia anaitikia ndani. Be. Nikasema, mbona mmetulia hivyo? Hamna cha kusikiliza maombi ya siku, haijafunguliwa redio wala hata watoto hawapo. Yaani boma limetulia. Nikasema, yaani nimestaki hivyo tu. Yaani nilikuwa naenda ndani lakini nimestaki tu hapo kumuita huyo binti. Cha ajabu sasa nashangaa anaitaka ndani be, nikamwambia mbona amejifungia huko ndani? Kumbe yeye ndo aliyewafungia ndani.
Mm.
Wasishuhudie chochote na hamna mtu yote anayejua kwamba jamaa yuko nyumbani. Kwa hiyo yani ilikuwa ni sasa, yani mipanga hiyo ni amenoa. Kwamba yani ni Mungu tu, kama sio Mungu sijui jamani. Yani ni mimi, yani nasemaga mimi ni Mungu tu ndo ameamua niendelee kuishi. Kwa sababu yani ni moment hivi nimefika tu hivi.
Mm.
Yani mimi ameniona tu nimesimama namuita huyo binti, akaona isiwe shida. Mimi niko hapa, ye mlango huo hapo. Akatoka, alivaa suti nyeusi sitasahau, na viatu vimeng'aa vyeusi na kalamu hapa. Panga lake ni amekimbia akaninyoshea kichwa. Yani unajua mapanga yale mbona, yani mimi nilikuwa naona kama movie. Yani ananinyoshea kichwa hata hatujasalimiana wala nini. Ni alikuwa nahisi amekaa hapo asubirie nitembee hivi mbele anijie kwa nyuma.
Mm.
Ila Mungu sasa alivyo ajabu. Kwa hiyo ndo akanikimbilia nikashindwa hata kugeuka. Ni mtu ni mtu ni njemba, sio kama ni chali mdogo, ni mtu yani ni giant mtu.
Mm.
Nikaa nimesimama kwa hapo hivi. Sasa akanikimbilia. Yaani hata kusalamu sijasikia hata sauti yake. Akanikimbilia ndio hivyo akaanza kunishambulia kwa kukatakata sehemu mbalimbali. Yaani huu mkono mimi amekata mara moja tu. Tena amekata nilikuwa nifanye hivi.
Mm. Hajarudia mara.
Hapo nilikuwa nimevaa gauni ya mikono mirefu na sweta. Ila ni amekata ni mara moja paka chini na hiyo gauni. Ndio ujue kwamba alipania mauti kabisa. Yaani ile ni alikuwa, yani ilikuwa yaani ni mara moja. Huu mkono mwingine yenyewe juzi ndio nimetolewa chuma. Ni mikono yote nilikuwa naweka hivi juu.
Mm.
Uone kama ni kichwa ndio alikuwa ananitafuta. Kwa hiyo hamna mkono mimi niliokata, nilikuwa nimekaa hivi. Yaani ni yote ni hivi ndio nafanya. Yaani napambana tu na mapanga hivi juu. Yaani alinikatakata juu huku. Yaani kila mahali, yaani alikuwa hata atizamia. Ila ndio hivyo nikapiga kelele sasa, nikasema mbona this is very serious. Yaani amenikata hivyo damu ikamrukia hadi yeye imemlowesha hivi. Na mimi nimeloa damu. Napiga kelele, kaka yake ndo akakimbia. Akaja akamshika, akamwambia unafanya nini? Akamwambia niacheni, niacheni, niacheni. Ndio hivyo wakamkamata, watu wakawa wamejaa pale sasa. Mimi nikarudi nikaa nimekimbia hapo chooni, nikaingia hapo chooni. Damu zikawa zinamwagika tu, nimeacha mkono nje.
Sio kwamba amekata ikaning'inia, ni chini moja, yani one for the road. Moja tu mpaka chini. Nikakaa pale, damu zinamwagika tu, zinamwagika tu. Nikatoka sasa baada ya kusikia watu wamejaa nje pale. Sababu alikimbia shemeji yangu na shemeji yangu mwingine walikuwa wanasalimiana hapo barabarani. Huyo shemeji yangu ndo alikuwa anaenda kazini. Ndio wakakimbia sasa. Haya. Kwa hiyo mimi hapa nikatoka sasa. Nikamwambia jamani, naombeni mkono wangu. Watu sasa walivyoona ule mkono. Ai, ndio watu wakaanza kilio kwa upya sasa. Watu walijaa kweli. Kaja nikachukuliwa na Samaria wema, wakanipeleka hospitali. Kabla hospitali tukapita polisi kukata hiyo PF3. Nimefikishwa sasa hospitali ndo mimi nazimia kwa ajili ya kupoteza damu nyingi. Yaani fikiria huo muda wote nimekaa ni sijamna, yani damu zinaendelea kwenda kupelekwa kwanza polisi mpaka ukata PF3 kurudishwa hospitali. Yaani nimefika tu nikakata moto. Manake niko nje on the way nje na ni toyo hiyo. Toyo ilikuwa inanipeleka hivi. On the way nikaanza kusikia ni ile kizunguzungu kuishiwa ile nguvu. Unajua damu sasa ndio inaisha. Kwa hiyo nimefika tu hivi nikaanza kusikia nini jasho. Ndio wakaniwekea madrip hivyo. Kwa hiyo nikakaa pale almost 2 months hospitalini. Nikatoka. Nikaja nyumbani nikakaa, nika resume work, nikarudi kazini.
Pole sana.
Yes, kwa hiyo
Yeye ulikutana naye mwaka gani?
yaani kuoana ama
Yaani kujuana tangu ulivyojuana
muda mrefu sana.
ulikutana naye hapa hapa Arusha?
Hey, ni muda mrefu sana. Kwanza mimi niko form 4. Muda mrefu sana. Na ni alikuwa sio mtu mwenye mambo hayo. Ila sijui ndo tuseme labda mtu tunasema hivi kwamba upate pesa, pata pesa tujue tabia labda.
Yeah.
Manake ye baada ya kupata pesa hivi ndo akawa ni mkorofi kweli yani. Yaani ni TANESCO Mikocheni da.
Alikuwa anafanya kazi gani? Na sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi ameshaachiwa siku nyingi sana. Yaani mimi nimetoka tu hivi hospitalini yeye mwaka 2020 akaachiwa. Wamesema kesi yake ina dhamana, hajaua mtu. Ndio hivyo. Kwa hiyo yuko hadi sasa hivi kesi bado. Upelelezi umepelelezwa muda mrefu sana.
Na baada ya hapo ulichukua uamuzi gani? Vitu ambavyo viliendelea tunataka kujua.
Mimi baada ya hapo mimi si nilikuwa nakaa kule nyumbani. Sasa nyumbani kule mimi nilikuwa naishi nyumbani kwetu ambapo na sina wazazi kabisa.
Wazazi wako wapi?
Wamefariki wazazi wangu muda mrefu. Huyu ulimuona hapa ni baba yetu aliyetulea. So kama ni baba yetu ambaye alimuoa mamangu, ni baba yetu mdogo.
Okay.
Yes. Ambaye yeye sasa ndo alitulea sisi mpaka nimeolewa mimi, ndo ametufanyia hiyo send off, harusi, kila kitu. Ni yeye.
Ndio baba tuseme.
Ndo baba, lakini sasa jamaa hamtambui kama baba. Anasema so wewe sio babake. Babake ashakufaga. Kwa hiyo ndo maana ana take kila advantage kwamba yani huyu hana wazazi, kwa hiyo naweza nikamfanyia chochote ninachotaka. Ni mara nyingi tu, yani anakuwa mkorofi hivyo kwa ndugu zangu, yani anawachukulia poa.
Mkorofi. Wewe unahisi ni kwa nini amekuwa hivyo kwako?
Amekuwa hivyo kwangu. Yani ni ule mtu ambaye ni mbinafsi. Yani ni mtu ambaye hataki hata umpe hata ndugu yako 100. Yani imagine mpaka mshahara wangu mimi alikuwa ananipa, yani kila kitu ninachonunua ni mshahara wangu, lakini lazima niandike. Aje acalculate aone hiyo hela yote kweli imetumika na ni nyumbani kwake. Yani ni mbinafsi. Hata mimi kwa ndugu yangu siendi. Mimi mpaka hiyo siku anakatakata simu, nimetoka kwa dada yangu. Akampigia dada yangu simu. Akampigia mume wa dada yangu. It is simply mtoto wa dada yangu alikuwa anaenda chuo na yuko jeshini maskini. Akanomba nimsaidie kupeleka fomu zake zile za mkopo. Nikaenda mimi kazini nikaomba ruhusa, nikamwambia mkuu naomba nipeleke tu, akapigiwa muhuri nipeleke posta. Si nikaruhusiwa kazini. Sasa mimi nilivyokuwa naenda kazini, alikuwa amechukua simu. Kabla ya hiyo Sandra akunikata mkono, alikuwa amechukua simu. Kwa mimi nilivyofika kule nikalipia, nikaambiwa namba yako. Si nikatoa namba. Nimesahau basi kwamba simu yeye ndo alikuwa nayo nyumbani, mimi nimeenda kazini sina simu. Kwa hiyo nilivyotoa namba, message ikaenda kule yeye, na yeye ndo alikuwa ameshika simu kwamba nimelipia nini posta nini nini. Kurudi. Nani alikuambia uende? Umetoka shuleni umeenda posta kufanya nini? Nikamwambia nimeenda kumsaidia mtoto kuposti Documents zake za kuomba mkopo. Kwa hiyo alimpigia shemeji yangu simu. Wewe tunazoeana. Huyo shemeji yangu mkubwa mimi yani alikuwa anatusaidia, yani yeye ndo kaka yetu mkubwa pale nyumbani. Yani anatusaidia each and everything. Kwa hiyo
Kipindi cha mwanzo wa mahusiano yenu, wewe ulikuwa unamjua yeye kama ni mtu wa namna gani? Kwa sababu mpaka mmekuwa kwenye mahusiano mpaka mkaamua kufunga ndoa.
alikuwa yuko poa sana. Sasa wewe imagine mtu nimekuwa naye kuanzia huko form 4 mpaka nikamaliza chuo kikuu. Umeelewa?
Mm.
Alikuwa yuko poa sana. Yaani ni yule mtu ambaye anabadilishwa na mazingira. Yaani amepata pesa, klabu ni yeye.
Mm.
Yaani sikohoi wanawake, anaenda mjini, yani hawazi, anakunywa pombe mpaka anakuja nyumbani saa 11.
Mm.
Na si hata sigombani naye wala simuulizi.
Wewe unatumia kilevi chochote?
Mimi hapana. Situmii pombe.
Mbona unacheka?
Situmii pombe.
Sasa ni kwa nini aliamua sasa kukukata? Kwa sababu kwa scenario ulivyoelezea sio kawaida kwa mtu kuamua tu kuchukua maamuzi ya kutaka kukukata. Huenda labda kuna kitu alijua au
Yule ni mkorofi. Sio kwamba ni mara ya kwanza kunishikia panga. Yaani ile panga siku ile paka akakata ile simu, ni kwamba yani mimi nimekuwa mpole.
Mm.
Yaani ni mimi ile panga nilikuwa siku nitakuwa nikatiwe. Lakini alivyoninyang'anya simu akaniambia simu ndo nakata, nikamwambia tu sawa. Of which ningekuwa nimeongea. Hebu niambie ni nini ilisababisha paka akakata kata hiyo simu. Yaani kuongea tu mimi na dada yangu ilikuwa ni matatizo. Hebu niambie. Kuna yani hadi leo akiulizwa anasema hata sijui.
Mm.
Yaani hana reason behind, yani hana reason. Sasa ni nini kimempa hasira? Mimi hadi mahakamani hapo nikasema jamani, naomba tu yani aniambie tu kilichomfanya. Yaani ni nini tu.
Mm.
Labda hata aseme nimepata message. Unajua kuna yule mtu kweli unaweza kupata hasira. Unasema labda nimepata message alikuwa na chat na mtu nikapatwa na hasira.
Mm. Mm.
Basi tueleze. Mpaka mahakamani anasema sio mimi. Kwanza sijui hata nimeshangaa tu nimekuja nyumbani sijawakuta. Hajui kujidefend, hana hata cha kujidefend nacho. Kwa sababu hata mawasiliano sina naye ya simu. Useme hata kwamba tumerushiana nini maneno mimi nini.
Sio kusema labda kuna mtu wa pembeni ambaye alikuwa anampa informations, labda mke wako yuko sehemu fulani, sehemu fulani.
Yule sasa ni mtu mmoja ambaye anapenda kusikiliza sana maneno. Alafu mimi ndo alikuwa mwenyewe ananiambia mimi natumia hela nyingi sana kukufuatilia. Lakini nikamwambia wewe nifuatilie tu, wewe usiwaze, nifuatilie kwa sababu mimi huko unakotaka niende, mimi siende huko unakotaka kwa sababu mimi na wewe tuko tofauti sana.
Mm.
Yaani kwamba mimi nilivyolelewa na wazazi wangu ni tofauti na wewe na siwezi kushindana na wewe. Kwa sababu ni yule mtu ambaye labda akidate na mtu anakuja na kuambia sasa hivi nimepata chombo, yani piskali kuliko ukimuona utamtaka.
Mm.
Wewe mwenyewe utanikubali kwamba nimepata mtu. Imagine mtu anakuambia hivyo, anataka nini? Yaani kuna yule mtu ambaye anakutafuta muda mrefu.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye sio koda, anakuja saa ngapi za usiku, hata saa 8 za usiku. Yaani anakuja anakaa nyuma ya nyumba. Asikilize labda tuongea na nani na simu, au anaweza akaja tu kuanzia muda mwingi tu, muda wako unapika sijui nini. Anakupigia simu maksudi na yuko mazingira ya nyumbani na hatoi taarifa. Yaani hebu imagine ule mtu anakutengenezea mazingira ya kukukamata tu popote ili mradi ajihalalishie mambo yake.
Mm. Ana sababu.
Yaani ni yule mtu ambaye anafanya mambo yake lakini anakutafuta na wewe ili at least apate uhalali wa kuendelea kufanya mambo yake.
Mm.
Ila sasa ndio hivyo. Mimi namshukuru Mungu nilishagajua udhaifu wake. Imagine aliendaga Dubai, alikaa mwaka mzima. Lakini siku anakuja hata taarifa kwamba anakuja. Kafika hivi anachukua simu ndo cha kwanza mfukoni. Hata kama ningekuwaga mimi ni mjanja vipi kwa yule jamaa nisingechomoka. Lazima tu angenikamata. Yaani hata kwa mtu ambaye tu kwa mawasiliano tu hivi yani ya kawaida tu ile utani angenikamata. Mimi mpaka napata ile shida, simu yangu alitrack. Of which kama yani hata angewahi kutaga message hata moja, hata siku moja message tu angesha print akaweka, hata akaweka kwenye miti kwamba hichi ndio kilichonisababishia. Hana, yani hana chochote. Yani hata TCRS wapo. Yani mimi niko razi jamani, mimi nilikuwaga brother, mimi nilikuwa nawaogopa wanaume. Yaani paka kazini kwetu mimi nilipopata ile shida, wanaume wa kazini kwetu walikuwa wanakuja wanani hivi, yani wananizomea hivi yani. Wao wanasemaga tu unamjua mume wako sijui nini, ona sasa mwanaume wako mwenyewe sisi tunamjua sasa vizuri. Unaona sasa sisi ndio tunayemjua sababu sisi ndio mshikaji wetu sasa. Alafu wewe tu yani mimi hata ilikuwa labda nawakuta hivi si watumishi wenzangu hata kama ni mjini nawakuta wanakula. Karibu madam. Nasema naambiwaga mimi ni muhuni, sijawahi kukutwa popote.
Kweli leo hii nikikaa pale nakula si kweli mimi ni mzungu, ni muoni kweli?
Mm.
Kwa kweli nilikuwa na mimi yani nimeshajua huyu mtu wangu yuko hivi. Yaani anakuwekea jamani. Unajua ni walinzi kila kona. Kuna mimi nikaga nasema yani Mungu aishivyo. Kuna siku atakuja kujua ukweli kwamba namwambia yamefichwa leta amani. Laiti ungejua. Ungejua Mungu amekupa mke kwa sababu wewe ukaji na mimi muda mrefu nyumbani. Mimi kama mtu anaamua kwa muone, there is no way unaweza ukamnyima. Yaani huwezi kumkana, yani sijui huwezi kumlinda mtu.
Mm. Mm.
Lakini unamkuta tu mtu hana hiyo hulka na mtu umekaa naye ni muda mrefu. Unajua kuna ule mtu hajiamini. Anakaa tu ananiambia, "Hey, wewe kweli hivi hauna mtu?" Siamini. Sasa uamini kwa nini? Yaani wewe nipe evidence, yaani kuna kinachokufanya usiamini ni nini? Yaani kwamba
Sio kusema anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anakupenda sana.
mtu anayekupenda brother hawezi kukuruhusu ulie kila siku. Yule jamaa awepo nyumbani asiwepo nyumbani utalia 24/7. Unajua maana kulia? Ala, muda huu saizi angeshapiga simu kama mara 40.
Mm.
Apige simu isipokelewe, atawapigia ndugu zake popote walipo waje nyumbani kwangu.
Mm.
Waone kama nipo nyumbani au sipo. Ilikuwa imefika mahali nikivaa tu ndugu zake wananiambia umetoa taarifa.
Mm.
Umetoa taarifa kama unatoka. Ndugu zake wote wanajua. Tunatoka, tunaenda na watumishi wenzangu, yani tumepewa hela tumefaulisha. Tunaenda mahali ni mchana saa 8 na nikamwaga maskini na hata hayupo. Nikamwambia naenda hivi na hivi na hivi na hivi. He, ametafuta namba za walimu wa department yetu wa kiume, anawapigia simu.
Mm.
Unakaje meza moja na mke wa mtu? Sasa niko peke yangu mwanamke wakati tuko wengi na nimemwaga.
Alikuwa anakupenda sana.
Ile sio upendo jamani, ule hapa hawapende wengine this time around sitaki.
Mm. Ndio maana anakufuatilia hivyo.
Anawapigia wanaume anawaharas, nikija na kukata shingo kama kuku. Sasa kaka watu wanasema ni nini? Anamwambia nipe simu niongee na mke wangu. Anamwambia mke wako nani? Vero, Madam Vero. Kaka watu ananipa simu. Anasema chukueni mpe Madam Vero. Yaani tumekaa hivyo round hivi. Unajua ile kutengeneza meza afu mnakaa round hivi.
Mm.
Mimi nikamwambia tupo, si nilikwambia. Kwa nini unakaa naye hapo pembeni? Nikamwambia mimi mbona hata sikae naye pembeni jamani? Utazanisha yani ni kama anatuzumu hivi. Kwa nakaa naye hapo pembeni. Nikamwambia mimi mbona niko na Madam Dionasi hapa na Madam Edna, nikampa huyo.
Mtu ambaye hakupenda hawezi kukufuatilia hivyo.
Well done. Yule sasa raha yake ni akuone unalia 24/7. Mimi siku mume wangu yani ameacha kuona machozi yangu. Ndio kinachompaga, yani ananipiga 24/7. Kwa sababu mtu brother, paka mtu anakuambia anatoka na mtu.
Mm.
Anataka nini kutoka kwako?
Hapo kweli kuna changamoto.
Mwanamke anapiga simu napokea, ananielezea kwamba ni mtu wake na wanaishi wote. Mimi simuulizi chochote.
Na ni mume wa ndoa kabisa.
Ndoa ya kanisani si ndio maana talaka inadaiwa, nadai talaka mahakamani. Ingekuwa sio ndoa natafuta nini mahakamani?
Mm.
Ningemalizana jukwaji.
Mm.
Umeona sasa? Ndoa kabisa. Lakini sasa imagine ana yule jamaa. Yaani ni yule mtu ambaye alikuwa ananitafuta. Unajua ananitafuta? Unajua mpaka anaweza akamtuma mtu aje tu kwangu kunisalimia makusudi, anamtuma mwanaume aje kwangu. Na wakati ni mtu ambaye mwanaume akija yeyote akisema hodi kama yeye yuko ndani ananifanyia hivi. Kwamba niseme hayupo. Ili asikie yule mtu atanisalimiaje. Atoke amvae. Alafu leo hii mimi naenda kwa mtu, mtu anasema alafu ni mgeni ule mtu. Ha, nanili mume wako alisema juzi kwamba nije kukusalimia. Nikasema huyu nitakuwepo, alikuwepo nyumbani, anataka huyu aje ili aje aseme amenifumania naye.
Mm.
Umeelewa? Yaani hizo scenario sasa.
Mm.
Yaani mimi kuna moment nimekaga nikamtafakari jamani, nikasema kweli yani kuna watu ni mashetani duniani. Yaani mimi simkumbuki. Yaani kuna muda sikumbuki hata jina lake, sikumbuki hata kama nimewahi kuishi naye kabisa.
Mm.
Yaani kwa jinsi alivyokuwa ananitreat mpaka nikamruhusu, nikamwambia kama unaweza oa mtu mwingine, twende mahakamani tuandikishane, atakaye kunyima niambie.
Mm.
Nikamwambia kama hata una mchepuko, mtreat kama mimi unavyonitreat mwezi tu, atakupa somo.
Mm. Mm.
Sio kila mtu ana roho ya uvumilivu wa hivyo.
Ni kweli.
Hey. Utamtesa mtu anaweza akalala tu saa 8 za usiku akiamka tu. Anakaa ananiambia haya, ama mimi ufe, mimi nife wewe ufe. Niambie unatembea na nani? Hey, natembea na nani kivipi? Yaani natembeaje? Yaani natembeaje?
No.
Rodney, go inside. Go inside. Go there. Umeona sasa? Yaani mtu anakaa tu maskini. Yaani mimi nimeteseka. Mimi ndo naijua gani nimeteseka vipi kwenye ile ndoa. Ila mtu anaweza akaniona tu hivi barabarani, huyu ana shida. Ila simwambiagi mtu mimi mambo ya ndoa yangu. Simwambii mtu. Naweza nikahubiriwa hapo kuanzia saa 8 mpaka naamka naenda kazini nalewa hivi usingizi.
Lakini ni nini? Yaani hamna. Nikikosa hivi kidogo anamuita mama yake, mama njoo, sijui nini na nini. Nataka kwenda kwa dada yangu maskini amejifungua na nataka kwenda kumuona, hamna kwenda. Sijui nini na nini, unapelekeshwa pelekeshwa tu hivi. Ndugu, nikamwambia sisi ni watoto yatima. Tuko tu ni wasichana. Huyo dogo uliyomuona hapa ndo brother kwetu sisi, tuko wasichana 6. Huyo dogo hapo alopita hapa ndo wa kiume kwetu. Yaani sisi waga mtu kwa mfano mwenzenu anayo labda kama amejifungua, mnajiunga wote, mnanunua kitu mnapeleka. Basi mimi tu nijitenge na ndugu zangu ndio mradi. Yaani mimi dada zangu hawajasoma lakini wana maisha fulani vya furaha ukicompare na mimi. Unaelewa eh? Hivyo. Kwa hiyo yaani wewe, mimi nina notebook zangu za kununua hadi kitunguu ya 500. Soda ukinunua 500 unaandika. Kwa sababu utaenda kujistate hiyo hela imeenda wapi?
Imeenda wapi?
Wewe, acha kabisa.
Ukiachana na hili tukio kubwa ambalo sio la kawaida kwa kweli, kuna matukio gani mengine ambayo unakumbuka labda alishakufanyia wewe?
Aisee, mimi matukio yangu ni mengi sana.
Ungetuambia kama matano
Kama matano hapana jamani.
au matatu.
Aisee, hapana. Yaani huyu mtu ni mtu bana ambaye yaani ni mtu ambaye anapenda kweli ugomvi. Wewe imagine yaani wewe mchepuko wako amepiga simu, mimi nikapokea. Sasa hiyo ametoka wote klabu, amelewa nti amelala. Kapokea simu. Wewe nani? Akakata simu. Kapigia simu na naona alishahakikishiwa kwamba wewe ndio mke wa ndoa ambao unaenda kuolewa. Umeelewa? Yaani ana confidence, yaani ananiuliza mimi wewe nani? Anambia mke wa mwenye simu. Mwenye simu? Ndio malaya simu. Nikamwambia mimi mume wangu sio malaya. Dada shika adabu zako. Kaniambia ni malaya mume wako. Nimetoka naye klabu sasa hivi. Tena ameniambia naenda kazini na shangaa. Unaniambia wewe ni mke wake.